Na mtazamaji, Tume Huru ya Haki za Kibinadamu nchini yani KNCHR imeeleza kwamba miili ya watu 17 kati ya 38 waliouawa kwenye maandamano ya Saba Saba wiki jana imefanyiwa upasuaji. Tume hiyo imeeleza kwamba maafa ya watu hao yalichangiwa na polisi, kwani watu 37 waliaga dunia baada ya kupigwa risasi kwenye maandamano hayo yaliyoshuhudiwa maeneo tofauti tofauti humu nchini. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Senge sasa anaeleza.
Ndoto ya James Wambugu kusomea udaktari ilizimwa usiku wa Saba Saba alipokuwa akipokea matibabu ya risasi kwenye hospitali ya Nanyuki. Upasuaji wa maiti yake ulidhihirisha kwamba Wambugu mwenye umri wa miaka 23 alifariki baada ya kuvuja damu kupita kiasi.
Quite hemorrhage due to a single gunshot in the pelvic area, which really severed or transected many, many blood vessels, including even the big and the small bowel.
Mwanafunzi huyo wa kidato cha tatu alipigwa risasi wakati wa maandamano ya Saba Saba katika eneo la Liki, kaunti ya Laikipia. Tume Huru ya Haki za Binadamu nchini KNCHR imeeleza kwamba imeshuhudia upasuaji ya maiti ya watu 17 kati ya watu 38 waliofariki kwenye maandamano ya Saba Saba wiki jana.
And I can tell you, as a result of almost all of them except one, died as a result of gunshot injuries.
Mashirika ya kijamii yameendelea kushutumu mauaji hayo ya kiholela, wakishikilia kwamba watapigania kuona haki imetendewa waathiriwa.
It's also the first step towards ensuring accountability and justice for families.
Wakati huo huo, upasuaji wa maiti ya Julia Wangui Kariuki aliyefariki kwenye kituo cha polisi cha Nanyuki baada ya kukamatwa kwenye maandamano hayo ulifanyika hii leo. Inadaiwa kwamba Julia aliripotiwa kuugua kwenye gereza la wanawake la Nanyuki baada ya kushindwa kulipa dhamana ya shilingi 50,000. Licha ya kupelekwa hospitalini, msichana huyo mwenye umri wa miaka 24 aliaga dunia. Familia yake inazidi kuibua maswali kuhusu mazingira yaliyosababisha maafa yake, wakieleza kwamba mwana wao alikamatwa akiwa buheri wa afya. Ruth Sarmui Chesenge, NTV.